One SK News.
Nimesikiliza changamoto ya daladala na bajaji. Huu ni uzembe, ni uzembe, ni watu kupindisha sheria. Sheria zipo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Nyamagana, Ilemela, nendeni mkakutane na hawa watu wa daladala, bajaji, LATRA. Nataka operation ifanyike ya kusimamia sheria. Hakuna kuogopa, kila kitu kiko wazi. Shida yetu sisi ni kwamba wewe hutaki lawama. Sasa umepewa mamlaka haya kufanya nini? Yaani umeambiwa usimamie sheria. Hizi kazi za ukuu wa mkoa, ukuu wa wilaya ni kazi ngumu, kwa sababu moja, unatakiwa uhakikishe usalama, lakini la pili usimamie sheria. Sasa unaposimamia sheria, ndio maana utagombana tu na watu wasiotaka kutekeleza sheria. Kwa hiyo usisubiri ukapigiwa makofi, ukachekewa, ukashangiliwa. Kwa hiyo lazima ujitoe kusimamia sheria. Ndo tofauti ya hii kazi. Ukitaka ucheke, ufurahiwe, maana yake usitekeleze sheria. Sasa utakuwa utoshi. Kwa hiyo mtu wa LATRA kama utaki lawama, maana yake hiyo nafasi utoshi, na wewe unataka kwenda kutuletea matatizo katika jiji letu la Mwanza. Yale yanayotokea Arusha mara kwa mara ni haya. Kwa hiyo na sisi tusije tukaa kama watu wa Arusha. Sijui leo daladala wamegoma, leo sijui bajaji nao wamegoma, leo sijui kuna kitu gani. Hapana. Kwanza mkutane kwa pamoja na muweke utaratibu wa kufanya operation na kusimamia sheria bila kumwogopa mtu yoyote. Na lile lililopendekezwa na RTO, DC, mkurugenzi, mtaliona kwa busara kama linaweza likafanyika, na waachia nyie wenyewe katika wilaya yenu ya Nyamagana. La nne, watendaji wa serikali tubadilike. Narudia, watendaji wa serikali tubadilike. Kwanza, kazi ya serikali, na Mheshimiwa Rais anahubiri na jitihada za serikali zinaonekana kwamba walipa kodi ni wadau wa maendeleo. Kwa hiyo tusiwachukulie mtu kufanya biashara ikawa yani kuamua kufanya biashara wewe umeamua jambo la dhambi. Unatakiwa kwanza umpongeze mtu kuamua kuanzisha biashara. Nikiwauliza wafanya biashara jana, wenzenu niliwauliza, hivi kuna mtu hapa aliwahi kushauriwa na TRA aanzishe biashara? Kuna mtu aliwahi kushauriwa na halmashauri aanzishe biashara? Ni mtu wenyewe unakaa wewe na familia yako, una riski, unachukua mkopo, unafanya. Mtu wa halmashauri atakuona pale unapoomba leseni tu, na TRA akiona unafanya biashara ndio anakuja kukuambia bwana, unatakiwa kulipa kodi. Kwa hiyo lazima wafanyabiashara tuwe fair kwanza kwa uthubutu wao kuamua kufanya biashara, na kufanya biashara isichukuliwe kama mtu huyu ni muongo, mtu muongo anataka kulipa kukwepa kodi. Hapana, alipe kodi kwa mujibu wa sheria, lakini pia tuwe na lugha nzuri ya kudai kodi, tuwe na lugha nzuri ya kuwatia moyo watu wafanye biashara kabisa. Kwa hiyo sisi wote miradi, serikali inaweka bajeti ya fedha za miradi mbalimbali, lakini chanzo kikubwa ni kodi, makusanyo. Ni makusanyo. Kwa hiyo tukiua biashara, makusanyo yatapungua. Ukifunga biashara, Kodi atashindwa kulipa, makusanyo yatapungua, ajira zitapotea. Kwa hiyo mimi nataka niseme tuendelee kutengeneza mahusiano mazuri bila kuvunja au kukiuka sheria zilizopo, lakini tunapaswa kwa kweli sio kuwakatisha tamaa kwa kauli zetu, kwa namna ambavyo baadhi ya watu wachache, maafisa wachache, anakuambia mimi nimeshaamua. Hapana. Swala la service levy, maelekezo yangu kwa wakurugenzi, hawa hawawezi kuamua peke yao, lazima warudi kwenye halmashauri zao. Mmepewa pendekezo, hebu ulizeni halmashauri zingine ambazo zimeweza kufanya tofauti na hiki kilichopo, mjifunze huko ili muweze kufanya maamuzi vizuri. Kila halmashauri mkae na muunganiko wa wafanyabiashara na mwaliko kama huu katika maeneo yenu, na mkuu wa wilaya awe mwenyekiti wa kikao hiko, na mtoe nafasi ya serikali kusikiliza tu kama hapa ambapo tumesikiliza, na wakuu wa idara na taasisi walioko katika ngazi husika katika halmashauri ama wilaya wapate nafasi ya kutoa ufafanuzi. Mimi nasema tukiacha manunguniko yaendelee kukua kidogo kidogo, tatizo linakuwa.
One SK News.